Msanii Harmonize na crew yake nzima Zanzibar wamezuiwa kushuti na baadhi ya watu kutokea crew yake ya Kondegang akiwemo Jose wa Mipango, meneja wake, wamekamatwa na wapo polisi. So Harmonize na crew yake ambapo walikuwa na shuti Zanzibar wameweza kuzuiwa kushuti video hiyo isifanyike, na huku polisi wakiingilia katikati kwamba video hiyo ya msanii Harmonize isiweze kushutiwa. Sasa tumejaribu kumtafuta Sheha ambaye ni mwenyekiti wa eneo hilo ambaye amemzuia Harmonize asiweze kushuti. So huyu hapa utamsikiliza na utamsikia hapa akiwa anazungumza na kwa sababu gani ambavyo Harmonize amezuiwa asishuti, lakini pia sababu gani ambazo zimefanya Jose wa Mipango akamatwe. Na mpaka hivi sasa Jose wa Mipango ambaye ni meneja wake Ibra, lakini pia ndo products manager wa Harmonize kutokea katika kampuni ya Kenya ambao anashoot video, pia mpaka hivi sasa bado yuko polisi, kwa taarifa ambazo tumezipata mpaka hivi sasa kwamba yuko polisi, amezuiwa asitoke Jose wa Mipango. So unaweza kuona hapo issue ishakuwa nzito kidogo. Kwa hiyo sisi msikilize hapo Sheha kitu gani ambacho anaweza kukuelezea na kwa nini Harmonize ameweza kuzuia asishuti video yake hizo mpya.
Jina langu Hatibu Mwinyi Ismail, sheha wa shehia ya Shangani. Kidogo kumetokezea matatizo ndani ya shehia yangu kuanzia jana asubuhi, hasa asubuhi, sababu milango ya saa 4 nilikuweko maeneo ya jumba la watoto pale, nikamwona msanii Harmonize amekuja akiwa na pikipiki ile ya click na jamaa fulani wanafanya shooting, lakini mimi niliona ni zile za kupita tu, amechukua kibali nje, sikujua kama inaishia kwenye eneo langu, sikushughulika kusema kweli. Karudi nyumbani nikakaa naendelea na shughuli zangu, lakini mlango wa mchana kwenye kama 7:30 na kasoro hivi napigiwa simu kwa wako katika eneo langu wanafanya shooting tena wakiwa katika hali ya uchi. Sasa pale pale nikachukua hatua mimi ya kuwapigia simu mjumbe wangu mmoja aliyekuwa karibu, maana mimi na matatizo sehemu mguu kidogo, nikampigia na simu askari jamii vile vile, na nikawaambia na wananchi wajitahidi wazuie hiyo kadhi, na mimi niko nyuma yao nafuatilia. Lakini kwa sikuridhika, nikapiga simu kwa mkurugenzi Baraza la Sanaa, naye akaniambia hiyo issue naijua na tayari tushatoa agizo kwa izuiliwe, kwani bado wapo? Naambia bado wapo, na tulikuwa kuna kiongozi mmoja something hivi nasikia anatumiwa sana kwa serikali, tukawahi kumzuia sasa, lakini mpaka tulipofikia wakati wa kuwaondosha wale walipoondoka, ikawa yule tukamruhusu wamwachie, ni mkazi wa Fuoni huyo, umefahamu eh? Sasa leo asubuhi tena napigiwa simu, imekwenda gari pale Jozi, pikipiki na vifaa kabisa vyao vya shooting zile nani kila kitu, na nikaruhusu tena, na napewa ndo maelezo hayo, ama manake hivi, nikaambia zuia, hapana kufanyika kazi yote. Nikapiga simu tena kwa mkurugenzi vile vile kumjulisha, akanambia zuia. Kwa hivyo tumeendelea kuzuia, nikawaondosha pale Jozi, tumekuja nao mpaka huko, akasema basi kule tusifanye, utafanyia huku, lakini mimi nikawa niko kwenye hekima ile ili nangoja uongozi mkubwa waje wenyewe. Kwa hivyo mpaka sasa tumefikia hapa na bado sili wapo hapa sasa na vifaa vyao. Kinachoendelea, hawa ni walikuwa watukutu, hataki kuondoka. Mimi niliwashauri bora nendeni sehemu ambayo nyingine imekubalika kufanya. Kwa hivyo mimi nafuata maagizo ya serikali, hiyo ni agizo kutoka serikalini, labda wenyewe ndio nani.
Msikia hapo Sheha ameweza kufunguka kuhusu kibali cha msanii Harmonize. So kibali chake kilitakiwa kiwe cha muda mfupi and then kama kibali kimekuwa cha muda mrefu. So kwa Zanzibar kuna utaratibu ambao unamwezesha mtu aweze kushuti video kwa muda mrefu. Sasa Harmonize na crew yake hiyo wao wamechukua kibali cha muda mfupi, so inawezekana ikawa ni sababu pia. Lakini unafahamu Zanzibar wapo katika mfungo wa Ramadhani. So mfungo wa Ramadhani kunakuwa kuna vitu vingi sana kwa sehemu kama Zanzibar ambapo watu wana imani ya dini. Imani ya dini ni kubwa sana kwa watu wa Zanzibar, especially mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa wao huwa waruhusu watu kuweza kufanya mavideo, vitu ambavyo vitaleta interaction yoyote, labda kuharibu watu. So utaratibu huu ndo huwa wanao Zanzibar. Lakini pia sio mara kwanza, hata Diamond pia kuna kipindi aishakutana na utata na mwenyekiti wa eneo, lakini wakaweza kuzungumza. Ilikuwa so mwezi mtukufu wa Ramadhani. So kwa Harmonize wameweza kuzuiwa asiweze kushuti, na mpaka hivi sasa wako kituo cha polisi. Jose wa Mipango bado yuko kituo cha polisi na ameweza kuzuia. So taratibu ambazo zinafanyika sasa hivi ni Jose wa Mipango kuweza kutoka katika kituo hicho cha polisi ili mambo mengine yaweze kuendelea. So msanii Harmonize yuko na crew yake huko, lakini pia yuko na msanii kutokea Rwanda ambaye ni Bluesick, kitu kama Blues hivi. So wanaweza kushoot, lakini pia yupo Kenny ambaye ni director wa muda mrefu kabisa kwa Harmonize, director Kenny. So hao ni watu ambao wapo huko kwa Harmonize mpaka hivi sasa. So Harmonize kama unavyoona hapo, kuna time polisi hapo wanajaribu kuzuia vitu visiendelee kwa sababu ambavyo ziko ndani ya uwezo wao. So mamlaka ya Zanzibar yameweza kuzuia hivyo kama unavyoweza kuona hapo. So unaweza kujaribu kuona hapo Harmonize jinsi ambavyo ameweza kuzuiwa huko asifanye hizo interaction za kushuti. So hivyo ndivyo ambavyo Harmonize na crew yake imeweza kuzuiwa huko Zanzibar.